Nani Mkamba? Mkamba. Mkamba. Ni bisane mwenye mtu wa kwao ni 30 bob.
Nimekusaidia miaka ngapi? 20 years. Huwezi support round hii.
Kuja, kuja. Kuja. Kuja, ni sawa kuja.
Kusema kweli.
Haya, hii ni media.
Nimekusupport.
Ni sawa, ni sawa. Hii ni media. Nataka uniambie kwa nini mimi kama Mkamba nataka tu support Kalonzo kwa president ya Kenya.
Raundi hii manake tumeshajaribu tukiwa na Raila.
Raundi hii.
Sasa raundi hii support Kalonzo.
Raila.
Raila, raundi hii support Kalonzo. Sawa sawa. Mimi tunampeanga kula, tunapiga sisi wote suti. Mimi nilikuwa na wafuasi wengi sana mimi. Ndio tulikuwa na Rich. And sisi ndio tunafanyanga Raila kuja namba 2. So raundi hii Raila Odinga support Kalonzo Musyoka. Hakuna mtu mwingine. Mmetembea na yeye Kenya for a long time.
Tuambie ile mazuri Kalonzo ashaifanya.
Mkitembea na yeye. Wengine wamewacha nini? Hapana, manzuri yote kama ana manzuri, si ndio? Ana manzuri walikuwa na Kalonzo, si ndio? Walikuwa wanavuta kula na yeye na wanaangukanga na yeye. Raundi yako na power. Hapa iende pande ya Kasongo, aende kwa Kalonzo, wa support Kalonzo. Na ground ni mbaya, chini waambie.
Sasa tusupport Kalonzo atuongezee jela, atuongezee jela.
Unajua nyinyi hamtembeangi Kenya. Siko. Unajua nyinyi hamtembeangi Kenya, wachini waambie. Ni kumbaya majamaa. Na watu wanateta sana. Sana sana mzazi anasomesha. Mzazi anasomesha mtoto ni kumbaya ground. Labda hapa Kanairo. Lakini watu hamtaki yule jamaa. Hakuna biashara iwe ni ya biashara ya nini, hakuna.
Asante.
Asante sana Engineer Kevin.
Aya, venye nimesema ni sawa.
Naitwa Engineer Chapi.
Venye nimesema, ukiteseka zaidi, ukiona wewe ndio unateseka na unaumia, juu nimesema kuna mwenye anafanya nini anasikia mzuri.
Eastern.
Hata sisi tungependa. Na Raila Amolo Odinga alisema akiwa president ya Kenya ataleta 6000. Akaulizwa hii 6000 itatoka wapi? Alisema venye 6000 ifanya nini itatoka. Mtu akaona kuliko 6000 apewe 500 ya William Samoei Ruto. Sisi pia hata mpige hata mtusi mbadi aje ama mfanye nini, walai hatutoki hapo. Hatutoki. Si mulitoka tukaingia. Mjaluo mwenye anasema yuko serikali, wachukua wote walioko Mathare pimwe, akili yao ipimwe. Hakuna Mjaluo mwenye anatengeneza position.
Tena turudi position tena.
Na turudi.
Turudi position. Tutakufa tena.
Na kama uko position iliyo Nyanza, hama.
Eh hawa.
Enda Western. Ama uende huko Mount Kenya.
Hatutakufa tena.
Iluo Nyanza sisi tuko kwa tuko. Tunakufa, tunalala njaa, tuko tu, bora tuko, sisi tuko tu. Inatusaidia tusaidii, tuko. Raila Amolo Odinga hakutengeneza position bwana. Opposition si Raila. Sasa sisi tuko kwa serikali. Na mimi najua ati Said Raila Amolo Odinga ndio Said Raila ni mzuri. Asimame tena president 2027. Kwani sisi ni wanawake? Sisi ni wajinga. Tumechoka na siasa na sisi.
Eh hawa.
Na hii naambia free. So mnasema Wajaluo tupigage kura. Mnasema tupigage kura. Pesa tungepiga kura mzuri ilikuwa 2022. Na tukupiga. Uhuru alituambia msipige.
Eh hawa.
Tuka relax. Hatukupiga. Lakini ya Ruto nakwambia free. Bwana wewe Mjaluo, sio utaamuka asubuhi na mapema.
Huo we.
Na hakuna maandamano. Hakuna maandamano. Venye Kibaki alienda 10, maisha ikakuwa venye maisha ilikuwa ni hivyo. Tumekubali kuteseka, tumekubali. Ama hujakubali wewe? Umekubali, tumekubali.
Tutarudi. Tuko serikali. Wacha watu wa Central pia wakufe.
Tumekufa kwa maandamano.
Hao pia wakufe pia.
Hakuna kabila imekufa kwa maandamano kama Wajaluo.
Eh hawa.
Punda mwingine bado anakuja kutuambia ati hatuko. Wacha tu tukue hapo, hata kama kuna kitu tunakula, wacha tulale njaa.
Tuko tu.
Tuko tu. Raila amesikwa, akafungwa miaka 8.
65 years. Robert Ouko amekufa. Badi Musanda amekufa.
Huko akakufa Wajaluo.
Badi nani? Musanda akakufa.
Wajaluo wakakufa wengi juu ya siasa. Hadi sasa hivi kwa serikali, punda mwingine anakuja kutuambia hapa ati hatuko serikali. Kumpafu wewe.
Eh hawa.
Sisi kwetu Wajaluo tunasifu vitu tatu tu peke yake.
Ama nikiongeza moja ni nne. Tunasifu Mungu, tunasifu Raila Amolo Odinga, upende usipende, ukiishi Luo Nyanza lazima umsimu yeye, must msimu yeye. Number 3, Gor Mahia. Number 4, tunaogopa njaa. Asante sana.
Ongea dakika moja.
Sisi huwa hatupangwi. Tunajua after Raila Amolo Odinga ni nani, hatuambiwi. Tunajua. Oh, Mr. Speaker, pia siasa mtu asiweke kwa roho yake. Na kama ukipata place yote inakupea unga, oh, support tu hapo. Lakini usiweke feelings. Mr. Speaker, mtu akiwa 90 years na mtu akiwa 20 years, wakifanya kazi kila kitu iko sawa. Iko sawa. Hatuangalii miaka. Tunaangalia kazi. Unaweza kuwa uko na wewe ni mtu mkubwa lakini akili yako ni ya mtoto. So hii mambo ya kutupangwa ODM, wacha niongee kama mpiga kura wa ODM. Oh, mambo ya ODM, ODM kuna wenyewe. ODM kuna wenyewe nani? Na ODM usiingia tu pub. ODM kuna venye unaingia. Na hiyo ni chama kubwa Kenya. Hakuna kitu nimeshangaa Mr. Speaker, member MP wa Jubilee anakuja kuongea mambo ya ODM. Kama wewe ni Jubilee, ongea mambo ya Jubilee. Na ningependa kuambia Farouk Kibet, oh, sisi pia huyo Mbadi ndio yetu. Hata kama hajui kuvaa, hata hajui kukunja, huyo ndio wetu. Tuheshimu tu. Huyo Mbadi ndio wetu. Hata akifanya kitu mbaya ni sawa. Bwana huko. Na ukisema ati oh Raila Amolo Odinga alichagua watu wazee, nani? Oh, kama uko na kijana mdogo na kama unaona serikali ya Ruto inakufinya sana, ukiona wewe unasikia, wewe unasikia, yani wewe ndio unaumia kushinda kila mtu, tafadhali tengeneza serikali yako. Ukiona unaumia zaidi kushinda, yani unateseka kushinda vile kila mtu anateseka, tafadhali nakuomba kwa unyenyekevu, kaa chini, tengeneza serikali yako. Oh, ya watu wadogo. Usiweke hata MP, weka hata women, serikali yako. Ukitupata utupige ngumi. Sisi Kenya tulisema sisi tuko tu. Kuna serikali hakuna, tuko. Wacha tu Ruto pia malize zake, fanya nini? Aende. Na hii naambia free. William Samoei Ruto akunywi pombe, avuti bangi, akili yake inafanya 24 hours. Tena uniambie ati mnataka kumtoa aende nyumbani. Ukumbuke tu huyu Ruto aliibia Raila, akaibia Uhuru na deep state zote. Sasa tunaambiwa ati Mount Kenya ndio inajuanga kuchagua wanasiasa. Ati wamekataa Ruto aende nyumbani. Maybe Ruto mwingine, lakini sio William Samoei Ruto. Ruto ni mjanja. Ruto ni mjanja. Nani? Tumtake tusimtake, anarudia. Na mzoee mapema. Hii nakuambia free. Na tunaambia ati Raila anasimama. Ni sawa, baba simame tu. Takuwa namba 2. Ni kawaida, sisi tuliapa. Na hata tulikuwa namba 1 tuchukui. Hata Raila akiwin hatutakubali, tutakataa. Hiyo sio namba yetu, namba yetu ni 2. Hiyo ndio. So tuna support serikali ya William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga, wacha wamalize. Tunasikia vizuri, tuko. Tunateseka, tuko. Kama ni mbaya, kila mtu acheze kwa mlango yake. Si nyinyi mlileta Ruto? Mkasema si uchawi, ni maombi. Mkatuambia serikali William Samoei Ruto ni ndugu ya Yesu.
Toka nitoke. Yeye kuchaguliwa akatoka biguni akaingia Mpungulu ni president. Ati sasa sisi ndio tena, sisi ni wajinga. Tutumike tena kumtoa, kumpafu nyinyi. Hii mzigo yenye tunapitia ni nyinyi. Mulisema kuliko Raila Amolo Odinga, afadhali William. Hujachoka bado? Ati sasa unachoka, ati unasema ati umechoka. Umechoka na 2 years na naenda 10. 2 years umechoka. Nimekuambia ukiona serikali inakuumiza sana, juu kila hakuna mwenye anasikia vizuri. Hakuna mwenye anasikia mzuri. Nani anasikia mzuri nani? Hata tukitoa William Samoei Ruto, ulete baba yako. Toa wacha tuseme Ruto. Bas, Ruto ni mbaya. Mimi almost wana wa nilete Martin baba yangu. Akuwa president. Ataimpeachiwa na siku mbili.
Eh, hawa.
Mwenye alikuwa anaangukanga na Raila.
Leo nani Mkamba? Mkamba. Mkamba. Nibisane mwenye mtu wa kwao ni 30 bob.
Nimekusaidia miaka ngapi? 20 years. Huwezi nisupport round hii.
Kuja, kuja, kuja. Kuja. Kuja, ni sawa kuja.
Kusema kweli.
Aya, hii ni media.
Nimekusupport.
Ni sawa, ni sawa. Hii ni media. Nataka uniambie kwa nini mimi kama Mkamba nataka tu support Kalonzo kwa president ya Kenya.
Raundi hii manake tumeshajaribu tukiwa na Raila.
Raundi
Sasa raundi hii support Kalonzo.
Raila.
Raila, raundi hii support Kalonzo.
Raila.
Sawa sawa. Mimi tunampanga kula tunapiga sisi wote suti. Mimi niko na wafuasi wengi sana mimi. Ndio tulikuwa na Orichi. And sisi ndio tunafanyanga Raila kuja namba 2. So raundi hii Raila Odinga support Kalonzo Musyoka. Hakuna mtu mwingine, mmetembea na yeye Kenya for a long time.
Tuambie ile mazuri Kalonzo ashaifanya.
Mkitembea na yeye. Wengine wamewacha nini? Hapana, manzuri yote kama ana manzuri, si ndio? Ana manzuri walikuwa na Kalonzo, si ndio? Walikuwa wanavuta kula na yeye na wanaangukanga na yeye. Raundi yako na power. Hapa iende pande ya Kasongo, aende kwa Kalonzo, wa support Kalonzo. Na ground ni mbaya, chini waambie.
Sasa tusupport Kalonzo atuongezee jela, atuongezee jela.
Unajua nyinyi hamtembeangi Kenya. Sio? Unajua nyinyi hamtembeangi Kenya, wachini waambie. Ni kumbaya majamaa. Na watu wanateta sana. Sana sana mzazi anasomesha. Mzazi anasomesha mtoto ni kumbaya ground. Labda hapa Kanairo. Lakini watu hamtaki yule jamaa. Hakuna biashara iwe ni ya biashara ya nini, hakuna.
Asante.
Asante sana Engineer Kevin.
Aya, venye nimesema ni sawa.
Eti wa Engineer Chapi.
Venye nimesema, ukiteseka zaidi, ukiona wewe ndio unateseka na unaumia, juu nimesema kuna mwenye anafanya nini anasikia mzuri.
Eastern.
Hata sisi tungependa, na Raila Amolo Odinga alisema akiwa president ya Kenya ataleta 6000. Akaulizwa hii 6000 itatoka wapi? Alisema venye 6000 ifanya nini itatoka. Mtu akaona kuliko 6000 apewe 500 ya William Samoei. Sisi pia hata mpige hata mtusi mbadi aje ama mfanye nini, walai hatutoki hapo, hatutoki. Si mulitoka tukaingia. Mjaluo mwenye anasema yuko serikali, wachukua wote walioko madhara pimwe, akili yao ipimwe. Hakuna mjaluo mwenye anatengeneza position
Tena. Turudi prison tena.
na turudi.
Turudi prison. Tutakufa tena.
Na kama uko position iliyo Nyanza, hama enda Western ama uende huko Mount Kenya.
Eh, hawa. Hatutakufa tena.
Iluo Nyanza sisi tuko kwa tuko tunakufa, tunalala njaa, tuko tu, bora tuko sisi tuko tu, inatusaidia tusaidii, tuko. Raila Amolo Odinga hakutengeneza position bwana, opposition si Raila. Sasa sisi tuko kwa serikali. Na mimi najua ati sasa Raila Amolo Odinga ndio sasa Raila ni mzuri. Asimame tena president 2027. Kwani sisi ni wanawake? Sisi ni wajinga? Tumechoka na sisi sana sisi.
Eh, hawa.
Na hii naambia free. So mnasemaga Wajaluo tupigage kura. Mnasemaga tupigage kura. Pesa tungepiga kura mzuri ilikuwa 2022. Na tukupiga. Uhuru alituambia msipige.
Eh, hawa.
Tuka relax. Hatukupiga.
Lakini ya Ruto nakwambia free. Bwana wewe Mjaluo, sasa utaamuka asubuhi na mapema.
Huo we.
Na hakuna maandamano. Hakuna maandamano. Venye Kibaki alienda 10, maisha ikakuwa venye maisha ilikuwa ni hivyo. Tumekubali kuteseka, tumekubali. Ama hujakubali wewe? Umekubali, tumekubali.
Tuko serikali. Wacha watu wa Central pia wakufe.
Tumekufa kwa maandamano.
Hao pia wakufe pia.
Hakuna kabila imekufa kwa maandamano kama Wajaluo.
Eh, hawa.
Punda mwingine bado anakuja kutuambia ati hatuko. Wacha tu tukue hapo, hata kama kuna kenye tunakula, wacha tulale njaa.
Tuko tu.
Tuko tu. Raila amesikwa, akafungwa miaka 8.
65 years. Robert Ouko amekufa. Badi Musanda amekufa.
Ouko akakufa Wajaluo.
Badi nani? Musanda akakufa.
Wajaluo wakakufa wengi juu ya siasa. Hadi sasa hivi uko serikali, punda mwingine anakuja kutuambia hapa ati hatuko serikali. Kumpafu wewe.
Eh, hawa.
Sisi kwetu Wajaluo tunasifu vitu tatu tu peke yake. Ama nikiongeza moja ni 4. Tunasifu Mungu, tunasifu Raila Amolo Odinga, upende usipende, ukiishi Luo Nyanza lazima umsimu yeye, must msimu yeye. Number 3, Gor Mahia. Number 4, tunaogopa njaa. Asante sana.
Ongea dakika moja.